Iman wala taj'al fi qulubina ghillan.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo wakati alipojumuika na waumini wa dini ya Kiislamu na wananchi mbalimbali katika kisomo cha hitma kilichoandaliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyefariki dunia Februari 29 mwaka huu, na kuwashukuru wananchi wote na kamati ya mazishi na kuainisha vitu ambavyo wamejifunza kutoka kwa baba yao.
Maneno hayo aliyarudia, hakumalizia kule Uingereza. Alipofika Dar es Salaam, mimi nilikwenda kumuona na wenzangu wapo, alikuwa akirudia mara kwa mara, nipelekeni Zanzibar, nipelekeni Zanzibar. Hatukuweza kumleta kwa sababu alikuwa anapata huduma katika hospitali ile ya Mzena ambayo huku asingeweza kupata. Kwa hivyo tukamsihi, basi ngoja ukipata nafuu tutakupeleka Zanzibar. Mwenyezi Mungu kamchukua. Kwa hivyo kuna mengi yalisemwa katika mitandao kuhusu usia aloutoa. Ndugu zangu, usia mtu humpa, hutoa kwa familia yake, si kwa watu wengine. Sie ndo tunajua alichohusia, lakini nasema yote aliyosemwa tunavumilia, tutasubiri. Na si hayo tu, yatasemwa mengi. Na mimi nawaomba ndugu zangu hawa, kuna mengine yatakayosemwa ambayo naelengwa ni mie. Kwa hivyo na wao wawe na subira, kwa sababu sitoachwa na familia yangu, tutaunganishwa humo humo.
Aidha, Rais Mwinyi amesema vitu vingine walivyojifunza kutoka kwa mzee wao ni unyenyekevu kwa mkubwa na mdogo.
Wamesema wengi walionitangulia kuhusu unyenyekevu. Mie binafsi si vizuri kumsifu mtu mzazi wako, lakini nasema sijawahi kuona mtu mnyenyekevu kama mzazi wangu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hulka yake na tabia yake, alikuwa anamheshimu kila mtu. Mashehe ndio rafiki zake, masharifu yuko karibu nao, watu wa serikali anawaheshimu sana, mpaka watoto. Kuna vijana wadogo wadogo miaka 20, 25, 30 wanakwenda pale wanakaa naye masaa, mpaka mimi huwa najiuliza, hivi hawa vijana huwa wanasema naye nini? Na wao wanasema, mzee Mwinyi si rafiki yetu. Ana rafiki mpaka watoto wadogo.
Kisomo hicho kimefanyika katika msikiti wa Jamii Zinjibari Mazizini mjini Unguja. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.